Nikiwa kabisa. Kwa nini kikiti kinapenda kutufatafata? Au kuna mtu yoyote tumemkosea na ndio maana kinatuandama?
Mimi binafsi sijawahi kumkosea mtu yeyote, mke wangu. Ila nahisi sehemu sasa hivi sio salama kwetu kuishi. Kwa hiyo basi mimi nakuomba tuhame humu ndani, tuende tuishi huko mbali, kwa sababu huku tutakuja kufa bure.
Mume wangu, chaguo ulilochagua sio sahihi. Maamuzi ya kuondoka hapana, kwa sababu wewe ni mwanaume na unatakiwa kupambana, sio kukimbia tatizo. Tatizo ni kupambana nalo ili liishe. Sasa ukimbie, utakimbia mpaka lini? Unaenda huko unakutana nalo tena, utafanyaje? Mume wangu, hebu fikiria mara mbili mara mbili, na kuomba usikurupuke, fanya maamuzi yaliyo sahihi. Swala la kuondoka hapa sahau, na hatuwezi kuondoka, tutabaki hapa hapa.
Hivyo mwanamke, unanielewa? Mimi najua kuna vitu vingi sana vinaendelea chini kwa chini kwenye maisha yetu. Nakwambia suluhisho ambalo limebaki ni sisi kuondoka humu ndani na kwenda sehemu nyingine. Lakini wewe unang'ang'aniza tuendelee kubaki humu. Haya, humu tunabaki tunafanya nini? Sawa, tuendelee kubaki humu. Tukifa? Yaani unathamini vitu kuliko uhai wetu sisi. Mimi nakushauri wewe mwanamke, tuondoke hapa tuende mbali, kwa sababu mimi najua kuna vitu vingi sana vinaendelea ambavyo huvijui. Eh?
Mume wangu, nakuomba, hapa hatuwezi kuondoka, tutabaki hapa hapa.
Samahani kwanza kwa kukulia muda wako. Nimekutoa pale ili tuje tuongee huku pembeni, maana kuna mambo nataka tuzungumze, na mimi sikutaka kabisa mtu mwingine ayasikie. Labda nikwambie nilichokuitia. Kuna mgonjwa yupo mikononi mwangu, na baada ya kufanya uchunguzi nimebaini kwamba yule mgonjwa ni ndugu yako wewe. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba uje mpaka kilingeni kwangu ili tuone tunafanyaje kuhusiana na huyu mgonjwa.
Ni kweli unachokizungumza, wala haujakosea, isipokuwa kuna binadamu nimewahi kuwashuhudia kwenye hii dunia, ila sio kama ndugu yangu. Hata kinachotokea kwa sasa anastahiki, maana nimejitahidi kuzungumza sana, lakini yeye sio mwelewa. Kwa hiyo ikifika muda wa kumsaidia nitamsaidia.
Kisauti, mimi nikikutazama naona hilo sio kusudi la wewe kuzaliwa. Wewe umekuja duniani kwa ajili ya kuwasaidia watu. Sasa kama utakuwa unafanya hivyo, hii itakuwa haujengi bali unabomoa. Inawezekana vipi usimsaidie ndugu yako? Labda nikwambie tu, mimi nimeshindwa kumsaidia kwa sababu kuna mpumbavu mmoja amechukua mkoba wangu, ameuchakachua. Sasa hiyo ndo inanifanya nisimsaidie.
Na shida gani? Mbona anakula mbio?
Ama kweli Kisauti ni mpumbavu. Ametafuta mitego yote, ameona huu mtego wa panya ndio kunitegea mimi. Sasa nilitaka niondoke hivi hivi, ila kwa hiki alichokifanya, subiri nimuoneshe mimi ni nani. Nitaingia ndani, nitaharibu kila kitu anachokitegemea.
Cheupe, kuna vitu vingi sana vimetokea hapa kati kwenye maisha yetu. Siku ile uliokota mtoto ukamleta, lakini ulipokuja kunipa taarifa hatukumkuta mtoto, bali tulikutana kiti cheupe hapa ndani. Ulipojaribu kukikalia ukawa umepotea. Baada ya kupotea, kuna mambo mengi sana ambayo yaliendelea. Je, unafahamu uliwezaje kurudi tena kwenye maisha ya kawaida baada ya kuchukuliwa na wachawi?
Mume wangu, sikumbuki kitu chochote kile. Naona mauzauza tupu. Kwani kuna kitu chochote kilichoendelea?
Kitu ambacho ukijui, umerudi hapa kwa gharama kubwa sana. Nimejitoa sadaka kwa ajili yako. Yaani maana yake kuna mikataba migumu sana ambayo nimeingia. Ndio maana wale wachawi wakakuachia. Na leo unaishi. Nafikiri sio muda mzuri sana wa kuzungumzia masuala hayo. Muda sahihi ukifika tutazungumza. Ila kikubwa nachokusisitiza mke wangu, hii sehemu haitufai. Inabidi tuhame. Kwa sababu mimi ninavyoona tunakoelekea tunaenda kaburini. Kiti cheupe ambacho kinatufuata umekiona hapo nje, kinamilikiwa na mchawi ambaye alikuchukua wewe msukule. Lakini sasa hivi kuna mtu mwingine amejitokeza tena anamiliki hicho kiti. Sasa nashindwa kuelewa kati ya yule mchawi na huyu jamaa mwingine ambaye amejitokeza, ni nani ambaye anamiliki kiti? Na kwa nini wanatufuatilia sisi? Eh? Kwa nini wanatufuatilia sisi? Kwa hiyo naona kuna hatari hapa. Mke wangu, fanya hima tuondoke. Sio humu ndani tu, tuondoke kabisa kwenye huu mtaa, twende mbali ili hao watu wasitufuatilie.
Hebu subiri kwanza. Hapo hapo kwenye masuala ya mkataba. Uliingia mkataba gani na hao watu? Na hiko kiti unavyosema kuna mdada na kimiliki na kuna jamaa tena mwingine naye wako wanagombania hicho kiti kimoja. Nashindwa kuelewa. Isijakuwa mimi ndo unanisingizia tu kuhusiana kuokota mtoto, basi ikawa ndo sababu mimi ya kuletea matatizo yote mimi. Kumbe chanzo chote ni wewe. Naomba uniambie ukweli. Nahitaji kujua ukweli mzima kwamba nini kinaendelea, na kama nikijua wewe ndo sababu alafu unanisingizia mimi, aisee, sitakuelewa kwa chochote. Na hata kama ikiwa ni kweli, bado mimi hapa kwako sitaondoka, nitabaki hapa hapa.
Hivi wewe mwanamke, mimi nizungumze vipi unielewe? Nimekwambia hii mikataba niliyoingia sio muda sahihi wa kuanza kuijadili.
Sasa hivi cha msingi cha kuangalia ni kuokoa roho zetu. Sasa hata tukizungumza itasaidia nini? Eh? Itasaidia nini? Kwa hiyo nisikilize. Kama kweli unanipenda mimi kwa dhati, basi utanifuata nako kwenda na utasikiliza ninachokwambia. Lakini kama mapenzi yako kwangu yameisha, basi wewe endelea kukaa humu ndani. Inawezekana ukampata mtu mwingine au inawezekana ushampata mtu mwingine, basi utaishi naye, hamna shida. Ila mimi nimechoka kukaa humu ndani. Nimechoka vitimbwi vya kufatwafatwa na wachawi. Nataka niondoke, niende mbali nikaishi maisha yangu. Nafikiri umenielewa na nimemaliza. Sitaongea tena kuhusiana na swala la kuhama hapa. Kitakachofuatia ni vitendo.
Sasa hapa nimesharidhika, natakiwa nirudi nyumbani.
Kwani hapa nipo wapi? Mbona haya mazingira siyaelewi kabisa? Da, yaani hapa nimemtoroka yule mganga na nilipo hata sipajui. Mara kumi hata ningekuwa na namba yake ningempigia. Sasa nifanyaje?
Vipi? Mbona nifuatafuata kama mbwa? Eh? Mimi nimeongea kwa lugha ya taifa, lugha ya kimataifa, lugha ya Kiswahili. Tuondoke hapa, fai hapa. Wewe umegoma. Mimi nimeamua kuondoka. Tena sijaondoka na kitu chochote. Tofauti tu na viebo vyangu pamoja na vinguo vyangu hivi hapa. Vingine vyote nimekuachia ndani. Haya, hapo unanifuata kwenda wapi? Au kielele tu?
Wewe mwanaume, labda tu utakuwa umejisaulisha au umechanganyikiwa kiakili. Umesahau kwamba mimi ulinioa na ukaniweka ndani. Nakwambiaje? Ndugu zako wanafahamu kama wewe mimi umenioa na mimi ndugu zangu wanafahamu kama wewe umenioa. Sasa unafikia sija kunikimbia? Nakwambia hivi, changanya kongolo zako, naomba urudi nyumbani. Na ukikataa tu na kujazia nzi, afu ndo utanijua kama mimi ni nani. Yaani hiyo miguu yako ikinyokoa hapa nyumbani. Sasa jichanganye na kujazia nzi. Wewe mwenyewe utajisikia aibu. Fanya haraka tuondoke.
Hivi kumbe mwanamke ujitambue? Kumbe ujielewe? Ah, heshima huna wewe. Nafikiri uniheshimu kwa sababu tangia nimekuoa sijawahi kukuchapata kofi au kukutemea mate. Sasa leo jichanganye. Panua mdomo wako huo, ita watu kwamba mimi naondoka, uone nitakachokufanya. Nitakutwanga ngumi hiyo ambao utakuja kuisahau kwenye maisha yako. Hivi unashindwa kuelewa kati yangu mimi na wewe ni nani kichwa cha familia? Eh? Yaani mimi ndo mwanaume ndo kichwa cha familia, lakini wewe unataka kuwa juu yangu. Maanake unataka kuchukua madaraka ya mume sasa, eh? Jaribu kufanya lolote uone nitakachokufanya.
Ha? Wewe umevuruga kweli eti. Eti kichwa cha familia. Uwe kichwa cha familia, uwe miguu ya familia, uwe masikio ya familia, uwe bandama za familia. Hapa miguu yako itatoka, utaenda nyumbani. Si unanielewa?